Asiyetaka kufata, asiyetaka kuambiwa, asiyetaka ABCD XYZ bana ni nyingi. Mtu huyo ndio sura yake ndio hiyo. Sheria ya Mungu haiwezi kufanya kazi kwa mtu huyo. Hata akaomba kila siku, Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze, kwa sababu inapofika mahali pa kutengenezwa, huwezi tengenezwa nje ya sheria, na sheria yake ndipo inapopita kwangu, inakuja kama upanga, inakata huku na huku. Mahali itakutana na kitu kisichofaa, inataka kuondoa, na pale mimi na resist, mimi nazuia. Kwa manake ni kwamba inakuwa ngumu mimi kwenda katika njia kamilifu ya Mungu, na ni ngumu mimi kufanywa kuwa kamili. Na haya ndiyo maisha ambayo tunayoyaishi sisi ambayo tuliokoka. Kuonekana kuonyesha kwamba hata kile ambacho tulitakiwa kukishika hakipo. Kwa sababu ili nikishike, lazima niruhusu sheria ichanechane, ikatekate, ibomoe kila ambacho kisichofaa, kilichochukizo ndani yangu mbele za Mungu. Na kinyume na hapo, ninaposhindwa kuruhusu, ina maana ni basi hatuwezi enda na Mungu. Siwezi kutembea na Bwana. Siwezi kutembea na Roho Mtakatifu. Hawezi. Ataenda na mimi wapi? Atatembea na mimi wapi? Roho Mtakatifu atembei na mtu ambaye yuko nje ya sheria ya Mungu. Kama siwezi kuruhusu sheria ya Mungu ikakaa ndani yangu, hawezi kwenda na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Atasema na mimi akiwa yuko nje, lakini hawezi kutembea na mimi. Kutembea na mimi hawezi kuniongoza, kwa sababu ili niweze unaongozwa na Roho wa Mungu kwa njia gani? Kwa sheria za Mungu. Na kama sheria ya Mungu mimi siwezi kuipatia nafasi, ina maana Roho wa Mungu hawezi. Na yeye hashindanagi, anakuacha. Siku hiyo ndio atasema nilikuja lakini hukunipa nafasi. Ni darasani ndio niliwaambia. Sikumbuki sasa, na nafikiri ni darasani ndio niliwaambia, nikasema wewe umetoka. Nikasema ya kwamba nikawaambia, na ndio nasema sasa. Kitu ambacho Roho wa Mungu aliniambia, akasema kila kitu kitatoa ushahidi juu ya mtu. Viumbe wa mbinguni watatoa ushahidi juu ya mwanadamu. Na vitu ambavyo vilinishikilia, hii kundi A, vitatoa ushahidi wake. Malaika watatoa ushahidi wakati ambapo waliachiliwa, kwa sababu kila mtu ana malaika. Kila mtu tutakuja kujifunza somo la malaika. Yaani tutajifunza kazi za malaika. Ndani yangu ama mimi katika maisha yangu, hata yule ambaye hajaokoka ana malaika. Ili mradi ameachiliwa kuwa hapa duniani, yuko malaika kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ambaye niliokoka, wako malaika kwa ajili yangu. Yuko malaika kwa ajili yangu mimi kama mtu, wako malaika kwa ajili yangu mimi katika utumishi wangu. Ndio maana katika kona yoyote nitakayokosea, kuna malaika atasimama siku ile ya mwisho kutoa ushahidi kuhusiana na kile ambacho. Ndio maana anaposema kwamba hakutakuwa na cha kujitetea, haitakuwa na cha kujitetea kwa sababu mashahidi watakuwepo. Mashahidi watakuwepo kutoa ushahidi, na ushahidi wa macho wa kuangalia ile tunasema kila kitu kitafunuliwa, kitawekwa hapo wazi. Hakuna kitu kitajificha pale mbele za Mungu. Tutatoa mfano wa kawaida wa binadamu kwamba kutakuwa ni TV kama unavyoweza kuona kwenye screen, kwamba ni screen ya namna gani mimi sijui, kwamba ni kwa jinsi gani sielewi, lakini utajiona mahali. Yuko baba mmoja kule, sijui ni wapi, sijui ni China, sijui ni Korea, sijui ni wapi, hizo nchi za namna hii. Aliishi maisha mabaya sana alipokuwa kijana. Baadaye akaja akaokoka. Sasa katika wokovu mpaka hata alivooa hakutubia, walikuwa wanaendelea kuishi maisha ya dhambi na nini na huyo mke wake kabla hajaolewa au hajaoana, mpaka alivyokuja kuoa akaja akaokoka, baada ya kuingia ndani ya wokovu akaingia kwenye utumishi, akaendelea na utumishi wake. Sasa kumbe bado alikuwa na maeneo hayo ambayo ameshikiliwa nayo kwa sababu alikuwa hajayatengeneza. Alikuwa hajairuhusu sheria ya Mungu kutengeneza. Yeye alijihesabia haki na uhalali kwa sababu alifunga ndoa. Kumbe sasa kuna sheria inamkamata. Sasa siku hiyo katika maombi yake alikuwa anaomba, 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 kapu akachukuliwa. Alivyochukuliwa ndipo akapelekwa. Sasa alivyopelekwa, sitaeleza mambo mengine mengi, kuna hii part ambayo nataka kuelezea katika hichi ninachofundisha ili muda wangu usije ukaenda. Kwa hiyo ndo akaonyeshwa sasa. Akaonyeshwa anashindwa kuingia, yani yuko mlangoni lakini amezuiliwa. Na akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sijui nini nini nini, akaambiwa, lakini ndio ile anasema sensa. Nini, malaika walioko pale getini na geti iliyoko pale Haikuweza kusense kama kuna mtu hapo anatakiwa kuingia ndani. Na hii tunaona duniani sasa hivi wanafanya hiyo sensa ninayozungumza. Wewe unaenda tu, ukifika mlangoni siku hizi hata wakuwekee nini ya kushika kufungua mlango. Wewe ukifika pale mlango na sense wenyewe unafunguka. Ndio hivyo sasa mbinguni. Sasa yule alipofika pale mlango ukakataa kusense. Sasa anasema jini mtumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji. Akaambia. Ndipo alipo akamwona Yesu sasa. Ndipo akamuonyesha mambo yake. Akaambiwa kilichokuzuia ni nini? Ilifunguliwa tu screen. Akaona uchafu wote aliokuwa anaufanya. Yaani alijiona mpaka alitamani sijui akimbia aende wapi. Zinaa unaofanya sirini, siku hiyo moja itawekwa wazi kama tusipoitubia. Akatamani sijui ni ardhi pasuke, hakuna ardhi ya kupasuka kule, kule kuna dhahabu na diamond na nini. Kwa hiyo akatamani, anatamani kwamba wafunike kwa sababu anajisikilia aibu. Akaambiwa dhambi hii. Sasa anaonyeshwa na mke wake sasa. Maanake alipoambiwa kwamba habari za mke wake, akasema nimefunga ndoa kanisani hivi na hivi. Ndipo alipoonyeshwa hayo aliyofanywa kule nyuma. Akasema ni machukizo mbele zangu, na ndio sababu ya kutokuingia. Rudi ukatengeneze. Ndipo akaondoka anaelezea kwenye kitabu nini yake, maelezo yake ndio alikuwa ameelezea. Sasa sisi kuishi kwenye sheria yake Mungu ndiyo inayotukamilisha sisi, ili niweze kuwa kwenye hili fungu la pili ambalo nitakaswe, nihifadhiwe, ili niwe kamili. Kwamba kutakaswa kwangu ni damu ya Yesu inafanya. Damu ya Yesu inafanya kazi ya kunitakasa kwa sababu nimeomba, nimeiita, imekuja, imenitakasa. Nini kinafuata baada ya utakaso? Sheria ndio inachukua mkondo wake sasa. Sheria ikichukua mkondo wake, ina maana sheria ndio inatakiwa sasa ianze kufanya kazi ndani yangu. Sasa mimi nikishatakaswa na damu, alafu nisiporuhusu sheria ya Mungu ifanye kazi ndani yangu, siwezi kuhifadhiwa hata kama damu yake ilinitakasa. Sasa kuna watu tunaishi katika mazingira hayo, alafu mtu anafikiria ya kwamba yuko mahali fulani anatembea katika kuelekea kwenye ukamilifu, lakini kumbe ni hapana. Ndipo anaposema hapa tulipoona huu mstari wa kwanza kwamba heri walio kamili njia zao, kwamba njia zangu zimeanza kutengenezwa na sheria ya Mungu, kwamba sasa zinaelekea katika ukamilifu. Mimi nimekubali kwamba sheria ya Mungu ifanye kazi kwangu. Ndipo sasa ukiruhusu tu, nikueleze kitu. Hii sio kwamba unaenda kufunga na kuomba ndio ifanye kazi. Ukiruhusu kwa kutaka kwako, kama anavyosema Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Ukiruhusu kwa kutaka kwako, hata kama utaomba uombe, lakini pia uruhusu, kwa sababu kipengele cha kuruhusu ndicho kinacholeta shida. Kuomba watu wanaweza, watu wanaomba, watu wanaanguka. Kisikia tu neno limekuja anaanguka, anaomba, anatubu. Lakini mlango umefungwa wa kuruhusu sheria yake Mungu iweze kufanya kazi ndani yangu, hata ndio mimi niweze kutembea na sheria yake Mungu. Kwa maana yake nafika mahali nasema damu imenitakasa. Niliona kabisa tena nikajiona nimevaa nguo nyeupe pia haina doa hata moja, sawa. Nini kilifuata baada ya hapo? Sasa hiyo wewe unafikiria kwamba ile nguo uliiona ndio bado iko. Kumbe kwa sababu sheria ya Mungu haifanyi kazi ndani yako, gauni lishageuka likawa leusi tena. Haliko tena kwenye ile sura ambayo ulionyeshwa wakati ukiwa umetakaswa. Kwa hiyo ndio maana hivi vitu hata wakati juzi nikisema hiyo siku ya Jumapili nilisema andika kutakaswa kwa sababu ina kazi yake. Andika kuhifadhiwa ina kazi yake. Ili ndipo niweze kuwa kamili. Siwi kamili kwa sababu niliomba utakaso, na kuwa kamili kwa sababu ama nakamilishwa kwa sababu sheria yake Mungu ambaye ndiyo neno linafanya kazi ndani yangu. Na neno kufanya kazi ndani yangu ina maana lina uhai ndani yangu, limebeba uzima ndani yangu. Kuna uzima wa neno, na uzima wa neno ndio unaoanza kuchanusha ile nafasi ya Kristo Yesu, makao yake ndani yangu. Na nafasi hiyo ikitengenezeka sasa, Bwana anakuja kukaa ndani yangu. Na ndiposa neno la Kristo, ukija huu mstari wa 11 ambaye ndio nilikuwa nataka tuufikie, ndio anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kama neno lake haliwezi kukaa ndani yangu, dhambi nitaitenda tu. Nataka sitaki nitaitenda.
Kwa kujua, kwa kutokujua, nitaitenda. Kwa nini? Kwa sababu neno lake halikai ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu neno lake ndio sheria. Na kwa nini? Kwa sababu sheria yake ndio inayonitengeneza. Ili iwe nini? Ili nikamilishe. Sikamilishi kwa njia nyingine yoyote. Sikamilishi kwa maombi yangu. Maombi yangu yananitengenezea njia ili kuruhusu sasa nipate ule wepesi wa kutaka hata lile neno liweze kufanya kazi ndani yangu. Na kama halitafanya kazi ndani yangu, kila kitu nitakachokuwa nakifanya ina maana ni sufuri, kwa sababu sijakiruhusu, sijaruhusu neno. Anasema heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Kutii shuhuda zake ni nini manake? Kutii shuhuda zake ni kukubali na kuchukua sasa kile alichokifanya Yesu kwa ajili yangu kibebe uhai ndani yangu. Kikibeba uhai ndani yangu, kwa sababu yeye ndo alikuja ili mimi niwe na uzima, uzima wake ndio utakaa ndani yangu. Sasa kujua ama kuelewa ama kutambua kwamba Yesu aliteseka, sijui Yesu alizaa kanisa pale msalabani, sijui Yesu alifanyaje, maelezo yote ya mateso ya Yesu nikiyafahamu bado hayawezi kufanya kazi ndani yangu. Lazima mimi nitii ule ushuhuda. Maanake hicho ninachokifahamu ni ushuhuda. Kwani nilikuwepo mimi Yesu akiteswa? Mimi sikuwepo. Ni nini? Ni ushuhuda ambaye nimeupokea kutoka wapi? Kwenye neno. Na wakati Bwana akisema, Roho wa Mungu akisema. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda sasa. Na utii vipi ushuhuda huu? Kwa kuyaishi yale ambaye Kristo alikuja kuyafanya. Na yaishi vipi? Sasa mimi ndio niende msalabani? Hapana. Mimi nibebe msalaba? Hapana. Mimi niteswe? Hapana. Aliteswa ili kunikamilisha mimi. Alikufa ili mimi nipokee uzima. Kwa hiyo mimi niuishi ule ushuhuda ambaye kwa kuteswa kwake mimi nimeshuhudiwa haki mbele za Mungu. Kwa kuteswa kwake mimi nimepata uzima mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi naishi ushuhuda huo, siishi mateso ya Kristo. Ndio maana tunasema kwamba Kristo Yesu aliteswa pale msalabani, lakini Yesu ambaye sisi tunatakiwa kutembea naye ni yule aliyebeba utukufu, ambaye aliyefufuka. Kwa hiyo sisi hatumbebi Yesu aliye msalabani, kwa sababu ile ni kazi, ni safari, ni kazi alizofanya ili mimi niweze kupokea ule ushuhuda, niweze kuuishi na kuutendea kazi. Na ushuhuda si mwingine ila ni huo ambaye katika Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 5 anaposema ya kwamba yeye alipofufuliwa, kwamba ilipofika wakati ule utimilifu ulipotimia, akaja akayafanya hayo, ili baada ya kufufuka kwake mimi nikae naye hapo alikofufuka. Kwa hiyo mimi sasa nihifadhiwe ndani yake. Kuhifadhiwa ndani yake ni kukaa na yeye alikokaa kwenye utukufu. Maanake mimi kama mwana wa Mungu, mimi kama kanisa, nikae kwenye utukufu aliokaa Kristo Yesu. Na ndio nikikaa kwenye utukufu aliokaa Kristo Yesu, ili shetani, sisemi haji, atakuja, lakini ili aweze kunifikia apate kibali kwa yeye aliyenificha na kunihifadhi ndani yake. Akipewa kibali na akaja kwangu ni kwa kusudi la utukufu wake yeye. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa maana ni nini? Kwa maana ni kwamba tunapoishi katika mateso. Sasa sisemi kwamba mateso ndiyo makosa. Ndio maana nikasema kwamba ataomba kibali na yakinikuta ni kwa utukufu wake. Tunapoishi kwenye mateso ambayo hayatokani na ushuhuda tunaotakiwa kuuishi wa Kristo Yesu, ina maana mimi naishi kwenye mateso yake kabla ya ushuhuda. Na ninapoishi kwenye mateso yake, ina maana niko mwenyewe najipigania mwenyewe. Ile kazi ya msalaba haijafanya kazi kwangu, haina nguvu kwenye wokovu wangu, haina nguvu kwenye maisha yangu. Na hapo ndipo mahali tunaona kwamba watu wengi wako leo wanatumia nguvu zao kujisaidia ili kufanya maisha yao ya wokovu yaweze kuwepo. Hatuhitaji sisi kujisaidia kwa sababu hatuna msaada na hatuwezi kufanya maisha yangu ya wokovu yakawepo, bali natakiwa ni uishi ule ushuhuda.
Ni utii ushuhuda niweze kuuishi, ili nguvu yake Kristo ya msalaba ile ambaye ilimfanya yeye akafufuka, basi mimi niishi katika ufufuo huo. Na kuishi katika ufufuo huo ndio uweza wake na mamlaka yake, ile ambaye ilimfufua pale makaburini, ile ambaye ilimpa yeye kushinda hata akaenda kuzimu, akafufua wale ambao walikuwa wamekufa katika dhambi. Itakuwa na nguvu katika maisha yangu mimi Helena, na kufufua vilivyokufa ndani yangu, na kuinua kila kitu ambacho kimekwama ndani yangu, na maisha yangu yatabeba nuru na sio giza. Maisha yangu niliyookoka yakibeba giza, ina maana bado niko kule, ni sawasawa na wale watu ambao bado wako kule. Lakini kama mimi natakiwa kutii ule ushuhuda, ni uishi ule ushuhuda. Ushuhuda ni gani? Kristo Yesu alifufuka. Na Kristo Yesu alifufuka na wale wengine waliokuwa wenye haki. Na kama alifufuka na wale wengine wenye haki, amefufuka na kila kitu changu. Na kama alifufuka na kila kitu changu, ndicho kinachotakiwa kiishi ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo kelele za kupiga kila siku kwamba sio alikuwaje shetani akapanda, sio akarudi akapenda hivi akafanya hivi, hizo sio za wana wa Mungu, sio za kwetu, ni za wale ambao bado wanaishi huko kabla ya ushuhuda. Lakini anatuambia nini hapa? Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Mstari wa 3, naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Kwenda katika njia zake ni katika ufufuo wake. Ndio nitakwenda katika njia zake, kwa sababu katika yale aliyopita kwayo alikuja kunitengenezea mimi njia. Ndio maana akasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba, hafiki kwa Baba ila kwa njia yangu mimi, ambaye ndiyo mimi. Sasa Kristo anapokuwa hai ndani yangu, ni uzima wake uko ndani yangu, na uzima wake ukiwa ndani yangu, nitatembea kwenye njia zake. Imekuwa ngumu sisi kuishi ama kutembea katika njia zake kwa sababu ya hitilafu hizo ambazo tunazoziona zinaonekana ndani yetu. Kwa sababu hiyo asema, wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, ndipo mimi sitaaibika. Sasa jamani, twaaibika. Ha? Twaaibika. Si mimi nimesema, amesema hivi, wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana, kwa maana yake tuyashike. Sio kwamba umetuambia, umetuamuru, kwa maana yake ni kwamba unataka kuwa hivi, njia ndiyo hii. Kwa hiyo sasa mimi niifuate, mimi niishi, mimi nifanye. Ni amri. Kuamuru maana yake ni amri, kwamba ametuamuru mausia yake ili sisi tuyatii sana. Alafu mimi Helena ningependa njia zangu ziwe thabiti. Maisha yangu yamekuwa ni ya kudondoka dondoka, maisha yangu yamekuwa hayaeleweki, maisha yangu yamekuwa ni ya kulia, masikitiko, maisha yangu yamekuwa kama vile hayana mwelekeo katika wokovu. Lakini mimi Helena nataka maisha yangu yawe thabiti. Lakini yatakuwa thabiti kwa jinsi gani? Maana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema nizitii amri zake. Nikizitii amri zake ndipo mimi sitaaibika. Nikiangalia maagizo yako yote nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Kwamba hapo ndio nitahifadhiwa, na nitakapohifadhiwa ndipo hapo naona nitaweza kutii na kufuata njia zake, hata niweze kusema neno lake lakaa moyoni mwangu. Neno lake lakaa moyoni mwangu kwa sababu ndiyo ninayoyafanya. Hayo ndiyo maagizo yake. Kwa hiyo sasa huyu ni mtu ambaye anashika kile alichonacho. Nimepokea nini? Sisi tumepokea wokovu. Ndani ya wokovu nilishafundisha nikasema kwamba wokovu ni kama kikapu kimebeba kila kitu ndani cha kwangu. Kimebeba uzima wa milele wangu humo ndani. Sio kwamba kwenye kikapu hicho cha wokovu kimebeba kuku, mayai na pesa na nguo, lakini Maisha ya milele yako mahali kwengine. Hapana, kila kitu changu kiko kwenye kikapu hicho cha wokovu. Na kama kiko ndani ya kikapu cha wokovu, hicho ndicho ninachotakiwa kukishika ili yale yaliyoko ndani yake yaweze kutimilika katika maisha yangu nikiwa hapa katika nchi hii ya walio hai. Kwamba mimi naishi hapa katika nchi hii ya walio hai, kwa maana duniani nilikotengenezewa mimi kuishi, basi na niishi hapa nikiyafurahia na kuyaishi yale niliyokusudiwa. Na kama siwezi kuyaishi hayo niliyokusudiwa, mimi ambaye nimeokoka, ina maana kuna hitilafu iko mahali. Kile ambacho nilitakiwa kuwa nacho kimeniponyoka. Kama kimeniponyoka, hichi kikapu hiki hapa nikiwa nacho, vilivyomo humu ndani naweza nikaenda navyo. Kama kuna vitu humu ndani naweza nikaenda navyo, nikaviona, nikavishika, nikagusagusa, nikageuza hiki, nikafanya hivi, nikaangalia hivi, kwa sababu viko karibu ndani ya pamoja nami. Lakini kikapu hiki, kwa sababu kuna kanuni za mimi kushikilia kikapu hichi kuwa nacho, kanuni hizo mimi nimeshindwa kuzifuata, kikapu hichi siko nacho tena, kwa sababu zile kanuni zimenitenganisha na hicho kikapu. Kwa hiyo nimebaki tu kusema nina kikapu changu, nina kikapu changu, nina kikapu changu, nina kikapu changu. Na baada ya kusema hayo, sina uwezo wa kuchukua chochote kule ndani, sina uwezo wa kufanya chochote kile ndani ya hicho kikapu, kwa sababu kikapu hakipo na mimi. Sasa inapofikia hiyo hatua, ndio hii sasa ambayo tunaona kwamba kwa sababu kuna kitu hakipo, kimeharibika, kuna kitu ambacho tumebaki nacho kwenye kinywa, lakini sio tangible, siwezi kukishika na mkono. Je, waweza kushika maneno kwa mkono? Hauwezi. Kwa mimi naweza nikasema, ndio maana tunasema kwamba hata tukizungumza habari ya upendo, kwamba mimi nakupenda, oh, huyu sijui ni mume wangu nampenda, huyu sijui ni rafiki yangu nampenda. Upendo huo lazima ukamilishwe na kitu ambacho ni tangible, kinachogusika. Kinachogusika ni nini? Oh, mimi nakupenda wewe mume wangu, mimi nakupenda mume wangu. Akija akikugusa nataka tendo la ndoa, tupa huko mbali. Sasa huo ni upendo tena. Lakini ukirudi asubuhi, mume wangu nakupenda, mimi nampenda mume wangu. Akija kugusa, tupa huko. Hakuna upendo hapo, kwa sababu upendo unakamilishwa na kitu cha mguso. Kiurafiki pia hali kadhalika. Hata nikisema nakupenda vipi, lakini kama kuna viashirio vinavyoonyesha kwamba hakuna upendo, kwa sababu kile ambacho kinacholeta mguso, sitaki ukae karibu yangu, sitaki uje kwangu, sitaki nini nini. Sasa huo urafiki gani? Na mambo mengineo mengi, ina maana hakuna urafiki hapa. Sasa ndio hiki ambacho sisi tumebaki nacho kwenye wokovu. Watu tumebaki na wokovu wa kwenye maneno ambayo huwezi kuyashika maneno kwa mkono yako. Ila Biblia inasema kwamba shika ulicho nacho, lakini wokovu nimebaki nao kwenye kinywa. Mimi na ushikaje wokovu kwenye kinywa? Lazima nibadilishe yale maneno yaingie kwenye matendo, ili nianze kuetendea kazi wokovu sawa sana wa Filipi sura ya 2 mstari wa 12. Nianze kuishi wokovu, na kuishi wokovu ni pale nitachukua lile neno nikaliingiza ndani yangu, nikaanza kulitendea kazi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sasa litakuwa sehemu ya maisha yangu, na likiwa sehemu ya maisha yangu nitaweza kuliishi. Na nikiliishi, ndo anasema hapa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Dhambi siwezi kuacha kuitenda eti kwa sababu mimi ninafunga na kuomba, la hasha. Dhambi siwezi kuacha kuitenda kwa sababu mimi ni mhubiri. Dhambi siwezi kuacha kuitenda kwa sababu sijui mimi naenda kanisani kila siku, kwa sababu hivi na vile na vile. La, dhambi nitaacha kuitenda kwa sababu neno lake limekaa ndani yangu, kwa sababu neno lake ndiyo sheria. Na hiyo sheria mimi napokuwa sasa imepata makao ndani yangu, ni kwamba nimeshairuhusu ifanye kazi ndani yangu. Kwa hiyo inapoendelea ikifanya kazi ya matengenezo ndani yangu, ndivyo mimi naendelea kusogea kuwa na kiu na Bwana. Nasikia kiu, nasikia kumpenda, nasikia kuwa naye, kwa sababu sasa kuna kitu tangible kwamba sasa tumegusana na yeye kupitia neno lake. Neno lake limekaa ndani yangu na neno ndio Kristo. Kwa hiyo Kristo amepata makao ndani yangu. Kwa hiyo kuna mgusano kati yangu mimi na yeye, na ule mgusano ndio utakaosababisha sasa kile ambacho kilikuwa hakipo kiweze kuwepo na kuonekana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na sasa ndio hicho ndio natakiwa nikishike, ambapo ndio nilikipokea pale mwanzo. Lakini katika kuishi kwetu kwa mambo mengi na kwa sababu nyingi, mambo mengi fulani fulani ambayo kila mmoja anazo sababu zake, Mwingine labda alifikiri akishaokoka basi anaweza asiende kanisani, akajikuta ameshatumbukia ameanguka. Mwingine labda aliokoka akaingia mahali kwengine ambapo pasipostahili. Mwingine labda hivi na vile na vile, alipuuza kwa mambo fulani, hivyo na hivyo na hivyo. Lakini katika yote hayo sasa nimeanza kuona ile faida ya lile neno la Mungu ama neno la Kristo kukaa ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu sasa nasikia kuna mguso kati yangu na neno. Ule mguso ambao uko kati yangu mimi na neno ndio hali ambayo utakuwa unaisikia kila saa. Hutaki kucheza mbali na neno la Mungu. Wasikia watakaokae. Yaani unasikia kama una kiu kila saa ya neno, kwa sababu yuko ndani, anataka, anakuhitaji, anataka kuwa na wewe, anataka kuwa na ushirika na wewe. Kwa hiyo kila wakati anapokuhitaji na wewe availability yako unaitengeneza inakuwa ready, kwamba unakuwa tayari kusikiliza. Lakini wakati ambapo sijaruhusu hiyo sheria yake ikafanya kazi ndani yangu, akinihitaji mimi niko Manzese, moyo wangu uko Manzese. Akinihitaji moyo wangu uko kule unadai pesa. Akinihitaji moyo wangu na mwaza ule mwanamume fulani aliniambia atanioa. Na yule tena aliniambia atanioa, sijui nimchukue yupi. Huyu si moyo wangu, huyu aliniahidi pesa. Yaani hayo yote ni mema, ni mazuri, maana ndio maisha yetu. Lakini akinihitaji nafasi yake iko wapi? Mpaka sheria yake iwe imeandikwa katika kibao cha moyo wangu, hata iwe inatenda kazi ndani yangu. Ndiposa anasema sasa, turudi kwenye Ufunuo sasa. Anasema sasa kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9, anasema nitaanzia mstari wa 8. Nitaanzia mstari wa 8. Anasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno langu na subira yangu mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao chini yako. Wakaao juu ya nchi. Sasa tunaona hapa anapozungumza anasema mstari wa 8 kwamba mimi najua na kujua sana wewe kwamba nayajua matendo yako, na mlango nimeufungua mbele yako, na hakuna mtu anayeweza kuufunga. Na pia anasema anatupatia ama atanipatia mimi ambaye niliyekubali na kuiruhusu sheria yake ikaandikwa ndani yangu, atanipatia walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Waje wafanye nini? Wasujudu mbele yangu, wasujudu mbele ya miguu yangu, na kujua ya kuwa nimekupenda. Yaani haya maneno yanamaanisha nini kwetu sisi kama kanisa? Anasema anampatia mtu huyu watu wa nini wa sinagogi la Shetani waje waanguke mbele yangu na kusujudu. Hii maanake ni kwamba Mungu ataniinua anifanye niwe juu ya wale waliokuwa juu. Kuna hali ambayo kama sheria ya Mungu haijatenda kazi ndani yangu, unaweza ukamchukua mtu yoyote, unaweza ukafanya mtu yoyote akakukokota, kwa sababu unakuwa mtumwa wa vitu fulani, na utakokotwa na yule mwenye navyo, kwa sababu kwako hauna kile ulichotakiwa uwe nacho. Kwa hiyo sasa mtu anaweza akakutwist, yani shetani anatumia mtu kukukokota, anakufungia nira yake, anakukokota kwa sababu ya vitu. Kumbuka tuna makundi mawili hapa. Kundi A, kwa sababu mahali nilikoweka msingi wangu ndiko mahali ambapo shetani atanikokota na hivyo vitu. Kwa hiyo atanikokota, atanikokota.
Kwa hiyo nakuwa nimeondolewa kwenye ile nafasi ninayotakiwa kuwa mimi kama kanisa. Mimi kuna wakati Bwana ananikumbushaga tu, namuona Roho wa Mungu ananikumbusha vitu, makosa makosa, mambo fulani fulani ambayo niliyaona ya kawaida huko nyuma. Lakini anaponikumbusha najiuliza, hivi mimi niliwezaje nikawa mjinga kiasi hichi? Naona kwamba nilikuwa mjinga. Kwa nini? Najuta, alafu siwezi rudi huko. Yaani siwezi, yani natamani ingekuwa ndio sasa ndio jambo hilo ama kipindi hicho, alafu sasa ndio nimefahamu ili angalau nikimbie. Lakini siwezi, lishapita. Kwa sababu Bwana ananiambia mimi sijakuletea ili uweze nini, unajifunza uone ulitoka wapi na sasa uko wapi. Sasa mahali kwenye ujinga ndiko hapo mahali ambapo mtu anaweza akakokotwa na hao ambao ni wa sinagogi la shetani. Nitatumia hilo neno la kibiblia, sinagogi la shetani. Wakina nani? Wenye mali zao kutoka kwa shetani, wenye nguvu zitokazo na shetani, wenye uwezo na udhibiti wa dunia. Utaenda utaanguka kwao, kwa sababu ni tajiri, kwa sababu ni kitu chochote ambacho hata kama si cha Mungu kitakufanya wewe utaanguka chini. Sio kwamba utaenda kuanguka chini yao usujudu. Utafanya chochote wanachotaka ufanye ili mradi upate, kwa sababu huna ulichotakiwa kuwa nacho, ambacho kile ulitakiwa kuwa nacho ndio kikifanya upate hicho unachosujudu mbele yao. Lakini anasema sasa, mimi nakujua, nayajua matendo yako, najua umelishika neno langu, kwamba sasa kanuni yangu, sheria yangu umeishika, iko ndani yako. Nitakupa hao ambao mwanzo ulikuwa unawasujudia, nitawaleta mbele yako wakusujudie. Kwamba nitawaleta mbele yako ili wauone ule utukufu wangu kwako, waone kile ambacho wao wamepungukiwa nacho, ambacho wakati ulikuwa mjinga wao walikuwa huoni kwamba wao ni wapungufu. Na hicho ndio ambacho kinatushinda hata leo kuwaleta wale ambao wanatakiwa kuletwa kwa Kristo, kwa sababu unaangalia watu unaona kwamba wako sawa, kumbe hawako sawa. Kwa hiyo Mungu atayafungua macho yako kwa kile ambacho atakachoweka ndani yako, utayaona mapungufu yao. Utaona, mimi nimeona, utaona watu wenye fedha zao, utaona watu walio wakuu wakimtafuta Mungu kupitia wewe. Wakija kwako wewe wakitafuta Mungu, atawaleta chini ya miguu yako waweze kusujudu mbele. Sio wanakusujudia wewe, sasa wanamsujudia Mungu uliyembeba ndani, ambaye wewe uliruhusu sheria yake ifanye kazi ndani yako, yeye akakaa ndani yako. Sasa ndiposa sasa anawaadabisha na kuwainamisha. Mwanzoni ulikuwa huwezi kuona udhaifu wao, mwanzoni ulikuwa huwezi kuona matatizo yao, wewe ulikuwa unawaona kwamba wamekuwa kwa salama, lakini baadaye ndio unakuja mtu anakueleza taabu yake, nasema kiru, kumbe ni afadhali na mimi ambaye sina kitu, lakini na Yesu niko na usalama. Unaanza kuona huyu mtu, mimi nilifikiri ana kila kitu, nilifikiri kwamba yuko na furaha, kumbe hana furaha. Unaona mtu anaanza kueleza kwamba usinione hivi, magari hayo unaona niko nayo, lakini mimi silali usiku. Nikitaka kulala tu usiku, naona watu wanazunguka ndani ya chumba, naona hiki na kile na kile, na sijui nimejaribu, nimeenda kwa waganga, nimeenda, nina kila kitu, nimetupa pesa, nimetupa pesa nyingi, nimeenda huku na hivi, nimeenda kuombewa sijui kwa nani, nimeenda sijui kuombewa kwa nani, nimetoa sijui sadaka ya nini, kule nilitoa nyumba, kule nilifanya nini, lakini haiishi. Lakini wewe una nini? Sheria ya Mungu ndani yako. Kupitia hiyo ndio yeye anakuja kuanguka chini, maana katika lile utakalomsaidia nalo atasimama. Haleluya! Ndio hii sasa. Atawaleta wale wa sinagogi la shetani wanaojifanya wameokoka, wanaosema wameokoka, kumbe hawajaokoka. Wanakujaga ndani ya makanisa kuja kuombewa, lakini hawana Yesu. Na wamezunguka makanisa mengi. Mtu anakuambia anasali hapa, mtu anakuambia anasali pale. Sikiliza nikueleze. Kuna watu, kuna hili sasa, ngoja ninyamaze jamani. Bwana Yesu. Hili ngoja ninyamaze. Kuna mtu mmoja aliletwa kwangu. Mimi nikawa natetemeka. Yaani ile kutetemeka kwa maana huyu mimi nitamsaidiaje? Yaani namuona alivyo, namuona ukuu wake, naona mimi kama mpanzi. Lakini sikujua ndio hichi ninachosema na wewe sasa. Lakini kwa nini Mungu alimleta kwangu? Kwa sababu sheria yake ilikuwa imeandikwa ndani yangu. Sasa baada ya kuanza shughuli na yeye sasa, hiyo kumsaidia sasa, ndio nikaja nikagundua alikuwa ni mtumishi wa Mungu, yuko kanisani, ameokoka, Tena ndio sijui amepewa cheo gani huko, kama wanavyotafuta wakiona tu mtu yule amempa cheo sijui gani na mambo mengineo mengi. Lakini ni mlevi wa kutupa, kahaba wa kutupa, yani kahaba ni mwanamume wanawake kaba kaba na ana mke wake na mambo mengineo mengi, na mambo mengi ambayo yalikuwa ni ya matatizo ambayo yalikuwa. Sasa mimi nilimuona kwa sura ya nje, sikujua kwamba ndio aliletwa huyo wa kanisa la sinagogi la shetani ili aje akutane na sheria ya Mungu. Nilivyoanza naye, nikaanza naye, nikaenda naye, nikaenda naye, nilivyofika mahali katikati, pombe akaacha, ukahaba akaacha, kila kitu akaacha, na ni mchungaji sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwamba ni mchungaji tu, ni mchungaji mwenye adabu. Kwa sababu wakati huo angeweza kuwa hata mchungaji lakini asiye na adabu. Lakini ni nini hicho tunajifunza? Hichi ambacho natakiwa kukishika. Sheria ya Mungu iandikwe ndani yangu. Tunaweza tukaupindua ulimwengu, tunaweza tukafanya watu wengi wakamjia Kristo, kwa sababu sio mimi nitawatafuta. Mungu anawajua waliko. Anajua mahali gani wameshikiliwa. Kwa hiyo yeye anatafuta nani ambaye sheria yangu imeandikwa kwenye kibao chake, ili nimpelekee huyu mtu Bwana, ili mimi niweze kujidhihirisha kwake kupitia yeye. Sasa anakuta kila mmoja anakimbizana naye kwake, kila mmoja anakimbizana naye kwake. Na hata kwamba ni kama anakimbizana na utumishi, sio kama anakimbizana na utumishi kwa maana utumishi kama utumishi, nakimbizana na utumishi watu wanijue mimi ni nani. Sasa Yesu hawezi kuniletea hao kwa sababu mimi nataka kujulikana mimi. Naye anataka kujitukuza kupitia mimi. Sasa mmekaa watu wawili hapo mwashindana, wewe na yeye. Si umeona hiyo sasa? Matokeo yake anatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo unabaki ukistruggle, una struggle, una struggle, una struggle, lakini unapokaa katika mfumo huu ambaye tunaojifunza hapa, utaona hii ndio pale mahali ambapo anasema atafunua na zile siri, hazina zilizofichwa sirini zinafunuliwa kwako bila wewe kuzitafuta. Zinafunuliwa kwa sababu makao ya hivyo ambavyo vinatakiwa viweze kukaa hapo yamepatikana, na kama yamepatikana yametengenezwa na yamekaa vizuri. Kwa hiyo anaachilia vile vinavyotakiwa. Kwa hiyo ndo anasema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa. Hapo tena anasema habari ya nini? Ya ulinzi. Kuna vitu viwili katika haya maneno. Kuna neno ambayo ndio sheria ya Mungu, alafu kuna na ulinzi. Kwamba hivi vitu viwili vinatakiwa hivi, asihitaji kufunga na kuomba nivipate. Hii ni haki yangu. Kwa sababu ninapokuwa nimeokolewa ndio natakiwa sasa sheria yake iandikwe ndani yangu, ili hivi sasa viweze kutenda kazi ndani yangu. Kwamba neno lake Kristo likae ndani yangu, ili Bwana anapotaka kujitokeza kwa watu anajitokeza kupitia mimi, kupitia neno lake aliloliweka ndani yangu. Na pia ulinzi wake wa kiungu unakaa ndani yangu, atanihifadhi, atanitunza. Kwa nini? Kwa sababu ninakaa ndani ya neno lake. Huwezi kukaa kwenye neno la Kristo kama wewe una resi zako, moyo wako haujatulia, unakimbia kimbia, hauwezi. Nilikuwa hivyo mimi pia. Nilikuwa siwezi kungojea. Nina makosa mengi mimi niliyafanya hivyo kwa sababu hiyo. Mengi hata na yale ambayo niliwashuhudia darasani, wale ambao ni wa darasani, wa kanisani. Mengi makosa niliyafanya kwa sababu sikuwa na saburi. Ilikuwa nakimbizana, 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 nashangaa kabla sijaelewa nini kinaendelea, panga la kimeshapasuka. Sasa mnashindwa kuelewa, unapigana na shetani, kumbe shida iko kwangu mimi. Lakini hivi vitu viwili, neno na hifadhi, anasema atakulinda, ataleta ulinzi kwako. Yeye akishaleta ulinzi, yeye ndio yuko responsible. Tuna mlinzi ama tuna walinzi ambao wanatoka kwenye kampuni yao. Nani yuko anahusika na hao walinzi? Ni kampuni yao iliyowaajiri. Sasa Mungu akiniletea mimi ulinzi, nani anahusika na huo ulinzi? Si ni yeye? Si ni kampuni yake ndio imeniletea? Mimi kazi yangu ni nini? Ni kukaa eneo husika ili ulinzi ule ulikowekwa mimi nilindwe. Sasa nisipokaa eneo husika, ulinzi huo na mimi nina walinzi hapa. Alafu mimi niko mjini. Na niko huko mjini mwezi mzima. Siko hapo nyumbani. Labda nikapigwa na majambazi kule kwenye nyumba niliyolala, majambazi wakaingia wakatupiga na nini, tukaibiwa. Je, huyu mlinzi anakuwa held responsible? Hapana. Hawezi kushikiliwa, maana mimi nilikuwa siko eneo husika.
Kwa sababu siko eneo husika la ulinzi huo, ina maana chochote kinikuta huko, responsibility yangu mimi. Hilo ndio kanisa ambalo tunalo leo. Mahali tuko sio mahali ambapo tunawekewa haya yamewekwa. Na haya yapo kwetu sisi wakati tutakaposhika hicho ambacho unachotakiwa kukishika. Sasa mateso, matatizo mengi tunaokabiliana nao kwa sababu tuko eneo ambalo sio sahihi, ambalo natakiwa kuwekwa. Lakini hapa anasema